Naam, mtazamaji wa Sabikha TV, tukiwa bado tupo katika maziara haya ya Bagamoyo, kubwa zaidi ni wengi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuzuru makaburi ya masharifu na viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu, na kama tulivyoeleza hapo awali, tupo katika makaburi ya masharifu mbalimbali ambako waumini wa dini ya Kiislamu wanatoka katika mikoa mbalimbali, na kubwa zaidi ni kuja kuzuru tu kupata pengine radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia wao masharifu. Na hapo tunakwenda kuangalia kaburi sasa la huyo Sheikh Yahya bin Ramia ambaye yeye amezikwa katika sehemu nzuri zaidi, lakini pia watu ambao wamejitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kuja kuonyesha kile ambacho kinaendelea. Lakini pia kama nilivyokuambia awali, pengine tunaweza kupata na historia mbalimbali za watu ambao wamefika hapa na tukujua ni kwa nini ambao wamefika hapa. Mbele yangu ni Ustaz. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa niaba ya watazamaji wa Sabikha TV, pengine Ustazi, umetoka wapi na kwa nini uko hapa maeneo haya?
Nimetokea Kondoa maeneo ya Kisaki.
Ndio. Na
Nakuja kuzuru kaburi la Sheikh Ramia.
Sheikh Ramia kabla yake alikuwa wapi?
Hilo hapa mbele yetu.
Okay. Pengine sasa watu ni wengi sana wanakuja kuzuru na kuombea dua, pengine kuna kitu ambacho wanahitaji kutoka kwenye kaburi.
Ndio tunakuja hapa tunaomba kwa baraka za Sheikh Ramia, basi Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri na Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Mwalimu, kutoka mbali sana katika mkoa wa Dodoma, Kondoa kule, mpaka kufika hapa ni kwa ajili ya nini haswa?
Ndio. Ndio kwa ajili ya baraka za mashehe wetu wakubwa hao.
Ni mara ngapi kufika katika viwanja hivi?
Kwa mimi ni mara ya sita.
Ni mara sita.
Kwa miaka mfululizo.
Okay. Tofauti sasa unavyoangalia miaka mingine na mwaka huu iko vipi mandhari unavyoona?
Mwaka huu imezidi. Katika ndani ya miaka 6 niliyokuja, mwaka huu imezidi zaidi.
Okay.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho nawaambia waumini wa dini ya Kiislamu ambao hawajapata nafasi kufika katika viwanja vya Bagamoyo na kuja kuzuru katika makaburi ya masharifu wakubwa zaidi?
Yaani cha msingi kabisa ni kusomesha watoto ili na wenyewe waje wafikie hatua kama hii.
Okay.
Ndio.
Nakushukuru sana.
Inshallah.
Naam, mtazamaji wa Sabikha TV, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na waumini wa dini ya Kiislamu mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzuru makaburi ya masharifu wakubwa zaidi. Mbele yangu nakutana na sharifu, huyo ni Darwesh ambaye yeye yuko hapa, pengine atueleze kwa kina zaidi sharifu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako, salama?
Namshukuru Allah kwa neema zake na kwa kheri zake inshallah.
Naam, mwalimu, ni mara ya tatu nafika katika viwanja hivi hapa, lakini sikupata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na mazingira haya hapa. Waumini wa dini ya Islamu umetoka katika mikoa mbalimbali na wengine kutoka nje ya Tanzania na kufika hapa katika maeneo haya hapa ni kwa ajili ya kuja kufanya nini pengine, na ni kitu gani hasa ambacho nikihitaji kutoka katika maziara haya?
Maziara haya kwanza wamezikwa watu wakubwa ambayo wana daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Hapa tulipotoka amezikwa Sheikh Yahya Al-Qadiria. Sheikh Yahya bin Abdullah Al-Qadiria ni wali Allah ambaye huyu ndio aliyomzaa nani? Sheikh Muhammad. Sheikh Muhammad ni mtoto, Sheikh Yahya ni baba.
Naam.
Na wote hawa alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewajalia karama. Kwa sababu kuja hapa tunakuja lengo ni kupata baraka zao vile vile.
Naam.
Watu sehemu mbalimbali wanakuja kuja kupata baraka za sehemu hii inshallah.
Okay. Pengine sasa tuangalie tofauti ya miaka mingine na mwaka huu, tumeona watu wameongezeka zaidi. Hii yote ni kutokana na baraka za mashehe wetu ama masharifu mbalimbali ambao wametangulia mbele zake.
Kutokana na baraka zao na kheri zao, kila mwaka mambo yanakwenda kuwa juu. Kila mwaka mambo yanakuwa juu kwa sababu tuko na baraka zilizokuwepo maeneo hii. Kama ulivyojua Bagamoyo.
Yeah.
Hii ukisikia Bagamoyo ni Mwalitani, ndio Bagamoyo yenyewe nazi.
Okay. Pengine mwalimu, una lipi la kuambia waumini wa dini ya Kiislamu ambao hawajapata nafasi ya kufika katika viwanja hivi vya Bagamoyo, pengine katika kuhudhuria hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia viongozi wa dini kutoka sehemu mbalimbali? Tumeona Sheikh Kusoma kutoka Kenya naye alifika katika viwanja vya Kadiria kwa ajili ya kuenzi mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, wito wako ni upi kwa waumini wa dini ya Kiislamu ambao wao hawajapata nafasi kufika hapa ili mwakani inshallah Allah akiwajalia nao waweze kufika?
Wito wangu mkubwa kwamba kwanza huko kwa waliko ambayo mwaka huu hakujaliwa, basi wamwombe Mwenyezi Mungu na waweze kufika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani wito wangu wamwombe Allah huko kwa waliko ili waweze kufika hapa, naona Bwana wahudhurie na wapate baraka za hapa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pengine Darweshi, swali la mwisho kwa niaba ya watazamaji. Kuna maneno mengi ambayo watu wanasema kwamba pengine kuja kuzuru makaburi haya haifai, lakini sisi tunasema yanafaa. Je, Darweshi, hili kwa kweli unazungumziaje?
Haya inafanyika hapa, jibu lake linafaa kwa Kwa sababu ni mambo tunayafanya hapa kwa dalili za Qur'ani na kitabu, kitabu na Sunna, kwenye Qur'ani na Sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hao wanasema haifai, inabidi kwamba waje waelimishwe katika dini ya Kiislamu, waje waelimishwe, wasisemee mbali, msema peka ushinda. Wasogee, waelimishwe, wafundishwe, kwa sababu uwezekana wao huko walikotoka au walikopokea wamepotoshwa.
Okay. Mimi nakushukuru sana.
Inshallah, nami nashukuru sana.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, huyo ni Darweshi. Kwa ufupi ameelezea kwamba haya yanafaa kufanywa na kama wanasema haifai basi inshallah waje ili uweze kupata kujifunza zaidi. Tunatoka katika kaburi ambalo ni la sharifu mkubwa, lakini pia tunakwenda upande wa pili kwenda kufahamu nini ambacho pia tunakwenda kukipata zaidi. Tunapata historia mbalimbali za masheikh mbalimbali katika wilaya hii ya Bagamoyo. Kubwa zaidi ni kuweza kumuenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sehemu mbalimbali, lakini pia leo ilikuwa ni jana, ilikuwa ni siku pekee sana ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambako watu wengi wakipitia Sabikha TV walijaribu kuona kile ambacho kiendelea, na mpaka wakati huu bado tupo katika viwanja hivi vya maziara, ni kuweza kuendelea ile nia thabiti ya kuweza kuonyesha kile ambacho kiendelea, kwamba tunapata kuona mengi zaidi ambayo ikiendelea ya kumuenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na hii ni baraka kubwa zaidi. Ukiona watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja hapa ni kwa ajili ya baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Basi nasi tuko hapa kwa ajili ya kuletea kile ambacho kiendelea. Mimi ni Abu Ramadhani, nyuma ya kamera yuko Hamimu ambaye tukiendelea kufanya haya. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.